Malik pamoja na Farhan Kiham kutoka CLOUDSMEDIA Group Mikocheni, Dar es Salaam headquarter. Bila shaka mpo njema ndugu zangu kutoka hapo Dar es Salaam na kila mwana Central ambaye anafuatilia hivi sasa Central ya Clouds TV muda huu, wakati wake ni mwema kabisa. Mimi naitwa Ali Kashmiri, unirapo kuna jambo live kutoka hapa Namanyere wilayani Nkasi mkoani Rukwa, ambapo kimsingi ni muendelezo wa ziara ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na hii leo ameagana na wanakatavi kwa siku tatu mfululizo, mwendelezo wa kutembelea miradi mbalimbali na kuzindua, lakini pia vile vile kuzungumza na wanakatavi. Na mara baada ya hapo hii leo ameingia rasmi katika mkoa wa Rukwa kwenye mwendelezo pia wa ziara yake hii ya kikazi, na tumeshuhudia pia majira ya mchana kupitia Clouds Alasiri, nilikuwa live pia kutoka katika hospitali ya wilaya ya Nkasi kwenye uzinduzi wa jengo la dharura na hospitali kwa ujumla zaidi ya shilingi bilioni 5 zimewekezwa pale, kwa maana ya jengo lenyewe pamoja na vifaa tiba vya kisasa kabisa. Lakini vivyo hivyo hii leo alipata nafasi pia ya kuzungumza na wananchi wa Namanyere hapa Nkasi wilayani Rukwa. Lakini kabla ya hapo alimpa nafasi pia Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili ambaye kimsingi ndiye mwakilishi wa wananchi na ndiye ambaye anawasemea kwenye jimbo, kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Aida Kenani. Aliyozungumza ni mengi, lakini vitu vya msingi alivyozungumza ni sehemu tatu. Aligusia pia kwenye swala la kilimo, swala la mifugo na uvuvi na ziwa Tanganyika na masuala ya usafiri, lakini alizungumza pia kwenye swala la utekaji kwenye kila haki ya Mtanzania na mtu yoyote, haki yake ya kuishi ni ya kimsingi, lakini ipo changamoto hivi sasa ambayo inaendelea. Lakini kwa hivi sasa moja kwa moja tunazungumza naye hapa ni mbunge wa jimbo la Nkasi, Mheshimiwa Aida Kenani. Mheshimiwa, karibu sana na upo live kupitia Central ya Clouds TV na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kazi inaendelea Nkasi, mambo ni mazuri.
Inaendelea kabisa. Ni mazuri, namshukuru Mungu, japo kuna changamoto zipo, haziwezi kukosa.
Kabisa kwenye mapambano yoyote ambayo tunahitaji kufika kwenye kilele cha mafanikio, changamoto lazima ziwepo ili tukabiliane nazo. Nkasi ni miongoni mwa wilaya na sehemu ya jimbo lako pia ambalo wananchi wa hapa waliamua kukupigia kura uende kuwawakilisha, ambao kimsingi wanajishughulisha kwenye shughuli mbili, shughuli ya kilimo na shughuli za uvuvi. Hali halisi ya uchumi ya mwanankasi mmoja mmoja kwenye hizi shughuli ukizitazama, namna gani ambavyo zinaendelea kuimarika?
Kwanza Wanankansi au watu wa mkoa wa Rukwa hatuna historia ya kuomba chakula, msaada wa chakula. Ni kwa sababu historia yetu inaonyesha ni watu wanajituma. Na kama ulisikia namwambia Mheshimiwa Rais kwamba tunachohitaji tu ni kwamba kile kipindi mipaka inawekwa mwaka 1948 idadi ya watu walikuwa wachache. Leo tunazungumza mwaka 2024 idadi ya watu imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kama ardhi iko pale pale, idadi ya watu imeongezeka, ndio maana tukamwomba Mheshimiwa Rais kwamba kuna maeneo ambayo yalikuwa hifadhi, kwa sasa hayana sifa ya kuendelea kuwa hifadhi. Kwa hiyo kwa sababu Wanankansi kazi yao ni kujituma, kufanya kazi, basi waongezewe maeneo kwa ajili ya uzalishaji. Kwa hiyo baada ya kuweka ruzuku kwenye mbolea, ilienda kusaidia kwa kiasi fulani wakulima wa Nkasi, ingawa pamoja na kuwasaidia kwenye ruzuku, kwa sasa bei iliyopo sokoni ya mazao haya haiendani na gharama za uzalishaji. Na ndio maana leo nikamwambia Mheshimiwa Rais, kwa sababu lengo lako ilikuwa ni kuwasaidia wakulima, sasa lengo hilo basi bei ya sasa iendane na gharama za uzalishaji, ili ile nia na dhamira ya dhati ya kumsaidia mkulima ibaki ikiwa pale. Ingawa kwa upande mwingine tena wanakutana na changamoto ya wanyama pori kwa maana ya tembo pamoja na boko. Sasa leo eka moja gharama ya kawaida ya uzalishaji ni zaidi ya 750,000, lakini serikali inasema tembo akila mahindi eka moja itamlipa mkulima shilingi 25,000, ambao kwenye bunge lililopita wamebadilisha kanuni baada ya kuzungumza sana kwa uchungu kwamba badala ya 25,000 kwa sasa wameongeza 35,000, lakini bado ili tufike huko na lengo la kumsaidia mkulima libaki, basi angalau kama ni kulipa iendane na gharama za uzalishaji. Najua serikali haiwezi kufanya mambo hayo kwa sababu wanaopata changamoto hiyo ni wakulima wengi. Ili tufike huko na lengo libaki la kumsaidia mkulima, serikali katika dhamira ile ile na nia ile ile basi iweze kuona namna ya kuzuia hao wanyama wakali na waharibifu kutokwenda kuwapa umaskini wakulima wetu. Na hili linawezekana kwa sababu wanasema tembo wana kumbukumbu. Kwa mimi naamini wakiweka fensi ya umeme kama walivyofanya Kenya, Tembo mmoja akigonga pale, basi wengine hawatakuja kwa sababu watakuwa na kumbukumbu miaka kadhaa inayokuja, na hilo jambo linawezekana.
Kwamba nilipigwa shoti.
Yes, lakini upande huo sasa wakulima wameamua kwenda huko na wanasema tupambane na hawa tembo kwa kuwa gharama hizi haziendani na hali ya maisha sasa hivi. Lakini huyu mkulima akiuliwa kule na tembo shambani, serikali inasema italipa kifuta machozi shilingi milioni 2. Ilikuwa milioni 1. Kwenye bunge lililopita imeongezeka kuwa milioni 2. Ukiangalia, lakini huyu tembo akiuliwa na yule mkulima kwa sababu analinda mazao yake, serikali inamfunga jela miaka 30, lakini alipe milioni 30. Kwa hiyo mimi nasema dhamira ile ile ya Mheshimiwa Rais, sisi tuliopewa dhamana ya kumshauri, tumshauri vema. Aidha ilipwe mara mbili ya gharama ya tembo ili serikali yetu isipate doa kwamba inathamini wanyama kuliko binadamu. Na lengo hilo linawezekana, aidha kuwazuia wasitoke au serikali ilime mazao yake kwenye hifadhi ili wale wanyama wa serikali wao wanakula mazao ya serikali.
Lakini umezungumza swala la ongezeko la bei.
Inawezekana.
Leo nimemsikia Mheshimiwa Waziri wakati yupo pale Kavu, lakini hii leo pia Mheshimiwa Rais kati ya jambo lake la mwisho alilolisisitiza ni ongezeko la manunuzi ya bei kwenye mahindi kutoka 500 mpaka 600. Pengine hili pia linaenda kuwa chachu kwa wakulima, utofauti wa bei na kuondokana na ile dhana ama ile hali ya kwamba sasa ule ukandamizaji wa mkulima kusema kwamba bei imekuwa ni ndogo ukilinganisha sasa hivi inakuwa ni tofauti.
Na kwanza namshukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu nilivyolizungumza lile jambo na akasema kwamba bei ilikuwa ni shilingi 500, itakuwa shilingi 600. Tunamshukuru kwa hiyo nia yake, lakini mimi naweza nikasema kwamba bei ya serikali ikiwa ndogo na wale wanunuzi wengine watatumia bei hiyo hiyo. Sasa kupandisha bei huwezi kutumia mtutu wa bunduki. Serikali inaponunua sasa hivi mazao yake kwa ajili ya kuhifadhi, ikipandisha bei automatically bei itafanya nini? Itapanda. Kwa hiyo mimi niendelee kumwomba Mheshimiwa Rais katika nia njema ambayo ameionyesha leo kwa shilingi 600 kwa kilo, lakini nilitamani wachumi ambao Mheshimiwa Rais amewapa nafasi za kumshauri, hebu wakapige hesabu za gharama za uzalishaji na hiyo bei ambayo ipo sasa hivi. Je, tunamsaidia mkulima? Na hali kadhalika kama itashindikana, basi serikali kuna haja sasa ya kuja na utaratibu wa kuwapatia wakulima ambao wameshaingia kwenye mfumo, wanafahamika, wawakopeshe pembejeo ili waweze kupambana na msimu ujao wa kilimo, wasishindwe kulima kwa sababu ya bei iliyopo sasa hivi sokoni.
Sawa, mkulima tunamtegemea sana katika taifa letu la Tanzania. Ubora wa kila kiumbe kwa maana ya afya inategemea chakula thabiti, na Tanzania bado udhibiti na ubora wetu wa uhifadhi wa chakula unaendelea kuwa imara. Sasa hivi tupo zaidi ya 102% utoshelevu wa chakula chetu cha ndani. Unapozungumzia chakula sisi tunasema kitoweo, na kitoweo kuna kila aina ya kitoweo. Nkasi hapa Rukwa ni miongoni mwa miongoni mwa mkoa ambao umebahatika kwa asilimia kubwa pia kuwepo na ziwa Tanganyika, ambalo kimsingi ziwa hili limeenda kuajiri watu wengi sana kutokana na shughuli zao za kiuchumi. Tupo katika kipindi ambacho tunatekeleza ile takwa la kisheria kwa nchi takriban zaidi ya 4 nafikiri kwenye kupumzisha ziwa ili mazalio ya samaki yaweze kukua zaidi. Hali halisi ya kiuchumi ya mvuvi kwa Rukwa hapa ikoje kwenye mategemeo makubwa zaidi ya ziwa Tanganyika?
Hali ya kiuchumi kwa wavuvi ni mbaya sana. Na sio kwa wavuvi tu, kwa sababu kumbuke halmashauri yetu, mkoa wetu wa Rukwa tunategemea zaidi kilimo pamoja na uvuvi. Kwa hiyo kufunga ziwa kwa miezi mitatu imeathiri kwa kiasi kikubwa sana hata uendeshaji wa halmashauri. Leo hata vikao vya madiwani havifanyiki. Ni kwa sababu tunategemea zaidi kwenye uvuvi. Kwa hiyo tumebaki tunategemea kwenye kilimo ambao ndo msimu huu wa mavuno. Kwa hiyo hapa katikati hali imekuwa ngumu sana. Kwa hiyo mimi naweza nikasema makubaliano yawezekana nia yake ilikuwa njema. Lakini tumekubaliana nchi nne. Nchi zilizotekeleza ni mbili. Automatically huo mkataba unakuwa fake, hauwezi kutekelezeka. Ndio maana nikashauri serikali kupitia bunge. Nikamwambia waziri mkuu kwenye maswali ya papo kwa papo kwamba kwa kuwa utekelezaji ulianza tarehe 15 mwezi wa 5 na utaenda kuhitimishwa tarehe 15 mwezi wa 8, na mpaka sasa mwezi mmoja umeisha, ni nchi mbili ndo zimetekeleza. Wakati hizo nchi mbili, nchi ya Tanzania ndio yenye eneo kubwa, Zambia ni eneo dogo sana la Mpulungu, kwa wana maisha mengine. Si kama sisi ambao tunategemea uchumi kuendesha maisha, tunategemea uchumi tukalipe mikopo ambayo tumekopa benki. Leo nazungumza kuna wavuvi ambao maisha yao wanategemea uvuvi, hawana mashamba, hawana biashara nyingine. Wamekata leseni sio kwa ajili ya kununua mandazi au kuuza mandazi, wamekata leseni kwa ajili ya uvuvi. Miezi mitatu hii inasomeka kule wamelipa leseni, lakini hawafanyi shughuli waliokatia leseni. Kwa unaweza ukaona hawana nguvu ya kuipinga serikali, lakini jambo hili wakati mwingine serikali itazame Leo tunazungumza, kuna watu wamehama nchi yetu, wameenda nchi nyingine kwa kipindi hiki, lakini kuna watu wameuziwa nyumba zao kwa sababu ya madeni waliokopa benki. Walikopa benki wakiwa na uhakika shughuli zao za uvuvi zitaendelea. Natambua dhamira ya serikali kwamba uvuvi haramu umeathiri kwa kiasi kikubwa upungufu wa samaki. Miezi mitatu sio suluhisho la kurudisha samaki. Serikali lazima ije na mpango mkakati. Unaweza ukafanya angalau kwamba mkoa wa Kigoma, Rukwa pamoja na Katavi tunaotegemea uvuvi wa ziwa Tanganyika, kukawa na utaratibu wa kila eneo kuwa na mkakati maalum wa kutunza mazalia ya samaki. Na hili jambo liwe endelevu, sio miezi mitatu. Miezi mitatu sio suluhisho, kwa sababu baada ya miezi mitatu tutarudi na uvuvi haramu utaendelea, tutawaona samaki ndani ya wiki mbili, wataisha, tutarudi tulikotoka. Nini kinafanyika? Ni kwa sababu utaratibu uliotumika haiwezi kuwa suluhisho. Kilichotokea ni walifikiri kwa kipindi cha muda mfupi sana, kwa sababu baada ya hapo lazima tuwe na mpango endelevu. Na baada ya kugundua tu Kongo na Burundi hawajafunga, serikali ilipashwa irudi mezani na zile nchi nyingine kwamba tulikubaliana kwa nia njema, kwa sababu hawa samaki tusipowavua Tanzania hawana akili kwamba hapa ni Tanzania, si tumewekwa tumehifadhiwa, wataenda Kongo kwa sababu uvuvi unaendelea, watavuliwa Kongo. Kwa hiyo tumefanya maamuzi ambayo yawezekana nia ilikuwa ni njema, lakini dhamira imekwenda kuwaumiza Watanzania, hasa ambao maisha yao wanategemea uvuvi. Leo ninavyozungumza, vibaka wameongezeka mtaani. Maisha yamekuwa magumu, watu wanaogopa hata kutembea usiku kwamba hata nikiwa nimeshika 1000 naweza nikavamiwa. Ni kwa sababu maisha yao ni uvuvi. Umefunga duka letu, umefunga shamba letu, umefunga maisha yetu. Kwa hiyo kwa nia ile ile, serikali ikiamua hauwezi kupinga, lakini kazi ya mbunge, kazi ya mwakilishi ni kuishauri serikali. Na mimi naendelea kusema nia ilikuwa ni njema, lakini dhamira si njema, kwa sababu wengine hawajatekeleza, tulipashwa tuliache hili jambo.